Nimetembelea wakazi wa Bukesa Burumba Ward kuhamasisha wachukue kadi yao ya kupiga kura. Hii ndio silaha yao ambayo itawasaidia katika maendeleo ya eneo bunge letu. Na mwito wangu mwaka huu ni kuhakikisha ya kuwa Matayos imepata maendeleo ambayo inapaswa kufanyika hapa.
Vile amefika hapa tumejiandikisha na tunapiga yeye mkono. Hata wenye wajaandikisha kura wakuja waandikishe.
Baada ya kukuja kushawishiwa na huyu mbunge mtarajiwa Kapteni Ali na au viongozi wengine kama mbunge Odanga, tujai muona hata akikuja kutuambia kwamba kuna umuhimu wa kurejeshwa.
Nilikuwa naomba kitu moja, kama sio wakazi wa Bukesa, tujaribu tubadilishe kwa mtu, tujaribu hata kabila nyingine, tuone maendeleo tutafanyia baada ya miaka 5, tuone maendeleo gani atafanyia, kwa sababu baada ya miaka 5 baada ataka kura nyingine, tubadilishe kwa mtu. Kama huyu ndugu yetu Ali, kama mama kusema mheshimiwa Ali asimama pamoja na sisi, tutampea kura.
Ni pigo kubwa, inaelekea miaka 10 tumekuwa na mbunge ambaye hajali maslahi ya eneo bunge hili, na hata juzi nimemsikia akisema kwingine, yeye na wenzake kina Bunyasi walioanza na yeye miaka 10 iliyopita wana graduate, anawachana kiti ya MP. Odanga amesema anawacha MP, sijui anaenda wapi sasa. Sisi wakazi wa Matayos, raundi hii kwa sauti moja, kauli moja, tunataka kufanya mabadiliko na tuweke maendeleo katika eneo bunge letu. Ni pigo kubwa kwa miaka 10 kuhadai wananchi wa Matayos na basari ya shilingi 3,000 4,000. Basari hii sio suluhisho ya maendeleo. Basari hii ni rasilimali ya taifa kuu ambayo wananchi wa Matayos walitolea kodi na ni haki yao hii pesa irudi kwao. Vijana wako na njaa, hata ukiwauliza hawana matumaini na uongozi ambayo Odanga amewawekea. Ndio maana hawaoni kama kura inabadilisha maisha yao. Ikabidi mimi nije hapa niongee nao vijana. Baada ya dakika 30 kuwa hapa, hawa vijana wataandikisha zaidi ya watu 300 siku hii ya leo.